Jambo na karibu mara tena mtazamaji wa Uvira News TV. Leo tupo na timu nzima club ya Les Anges du Ciel ambao wako kwenye maandalizi yao kuiandaa safari kuelekea mjini Bukavu. Tamzogea mama kiongozi ambaye atatujuza mengi zaidi kulingana na matayarisho ya kuelekea mjini Bukavu.
Kabisa.
Mama, amjambo mara tena.
Jambo sana.
Kwanza tunashukuru kuona umati wa timu nzima vijana kama mnapendeza hivi.
Amen.
Sijui mpango wenu ni upi siku ya leo na mna maandalizi gani?
Maandalizi kweli tuko tunaandaa vizuri muda ambao tunakuwa nao kwenda Bukavu. Kabisa tumeandaa kwa siku nyingi, lakini leo sasa imefika.
Aya, yani tayari hapa naona mabegi tayari kuna maandalizi kama yote hivi ni kuelekea Bukavu.
Ndio. Kabisa.
Mpango mzima kwenda Bukavu ni kwa lengo gani?
Malengo yetu tunaenda kufanya concert huko Bukavu na kuitangaza tu injili, ni kwa ajili ya injili tu. Ni kwa maana tuko hapa.
Mnaenda kutangaza Injili na sijui Les Anges du Ciel tunaijua vizuri, ni grupe kubwa ambayo inaendelea kufurahisha Uvira. Kwa maandalizi hiyo ya huko Bukavu, ni maandalizi yenu ninyi au kuna watu wamewalika kwa sababu wanawaamini?
Tunaalikwa na kanisa ya La Gloire Bukavu Mwindustriel. Hapo tutafikia hapo na hapo tutafanya hiyo kazi, na tunawalika tena wasikilizaji wote wa Bukavu, Uvira, wote watakapoona wafike hapo waone yale ambayo tumeandaa.
Bukavu watu ambao wanawasubiria wasubirie nini kutoka kundi la Les Anges du Ciel?
Aish, Bukavu tunaenda na mambo mapya, tunaenda na injili ambayo Kristo ametupea nasi tunaifikisha hapo Bukavu, wala si kama ni vitu vigeni, lakini najua pamoja na Mungu kila mtu ambaye ataisikia ataona kabisa kama kuna kitu ambacho Mungu ametutumikisha kwa kufanya kazi pale Bukavu.
Na kwa mpango huu wa Injili, watu wa hapa Uvira ambao ndio nyumbani kwenu wasubirie nini kwa safari yenu hii kwenda na kurudia Bukavu?
Kwanza nitawaomba kwanza kwao katika mji huyo wa Bukavu ambao tunakwenda ni mji wa ni République Démocratique du Congo, mais tunagabulana sasa. Wakati tutakapofika huko inaonekana kama tunakuwa wageni. Watu wa Uvira kwanza tunatarajia kwa maombi itushindikize huko na support yao itushindikize huko, na alafu tutakaporudi yale ambayo Mungu atatupea na sisi tutawapea, na watajua kama kweli wenzetu wameenda huko na wamefanya kazi, na hiyo kazi ina matunda fulani ambayo watakuja kuiona peke yao.
Asante sana. Sijui delegation yenu hii ya kuelekea mjini Bukavu, mpo idadi ya watu ngapi na mnashindikizwa na akina nani?
Normalement groupe Les Anges tuko au moins 36 personnes. Mwa ile 36 tuligabula tunaenda na 14 personnes ndio tunapanda nayo Bukavu.
Na mnashindikizwa na akina nani? Mpo peke yenu ama kuna watu wengine wanawashindikiza?
Kwa kweli kwa sasa tunashindikizwa na Mungu peke yake. Tunakuwa na mama wa nyumba hii shop Uvira shop, naye ametuchangia. Tunakuwa na mama yetu Deborah ametuchangia. Kuna Umoja shop, eh? Okay, Umoja shop. Kuna kuwa watu wengi wengi ambao wamejitahidi, alikuwa na 500 1000 francs, $10 wametusaidia pour que tufikirie kufika mwa hiyo kazi ambayo tutakwenda kuifanya hapo.
Kwanza tuseme tunakushukuru, ila sijui tukusubirie kiwango cha siku ngapi ambao mtaenda na kurudi huko Bukavu.
Nafikiri Bukavu tutafika huko, tutafanya tu ni 4 jours. Tunaenda leo, tutafanya concert dimanche. Après tutakuwa tumerudi nyumbani lundi.
Mara tena tunashukuru msimamizi wa kundi kubwa Les Anges du Ciel.
Kabisa. Amen.